من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. جعل رمضان سيد الشهور وفضل بعض الأيام على بعضها لأمور، فاعتبروا يا أولي الأبصار. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره، وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى أتباعه وحزبه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه، وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. واعلموا عباد الله رحمكم الله، من الله علينا بحلول هذا الشهر الفضيل، ووفقنا للصيام والقيام في يومه وليله. نسأل الله رب العرش العظيم أن يتقبل منا صيامنا وقيامنا وعلى تلاوة القرآن. Ndugu Waislamu, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenijalia mimi na nyie kuweza kuwafikishwa kuupata mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani tukiwa katika siku yetu ya pili. Tunamuomba Jalla fi ulahu apokee funga yetu, atakabali matendo yetu ya Ramadhani, lakini pia atuwafikishe kusimama usiku na watu wamelala. Ndugu zangu Waislamu, rehma na amani zimfikie mwalimu muombezi wa umma Sayyiduna Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ambaye ni madrasa kwa kila anayetaka kusoma, ni mwongozo kwa kila anayetaka kuongoka, bali ni kigezo kwa kila anayetaka kuiga. Hivyo ndugu zangu, haitupasi wala haituwajibiki wala haipendezi kuwa mbali na kiongozi huyu faridin aliyetofautika, munqati'in nadhir, aliyekatika wasifu wake na kufananishwa na kiumbe yoyote aliyepata kutokea katika ardhi hii. Naye mwenyewe anasema, ana awwalul anbiya fil ba'thi, awwalul anbiya fil khalqi wa akhiruhum fil ba'thi, mimi ni mwanzo wa walimwengu wote, hasa mitume katika kuumbwa, lakini ni wa mwisho wao katika kupewa utume. Hatatokea tena binadamu aitwaye rasulun au nabiyun. Huyo ndo Nabiullahi Muhammad. Maudhui yetu ya leo unwan Ramadhanu shahru mausimu lkhairati walbarakati. Ramadhani ni msimu wa kheri nyingi na baraka tele. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuzungumza nini msimu, lakini kwanza tufahamu kwamba Ramadhani ni mwezi uliofardhishwa juu ya ummati Muhammadin kwa ushahidi wa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika Suratul Baqara aya nambari 183 anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini. Munada huna muwajjahun li ahli al-iman, mnada huu umeelekezwa kwa wale walioamini. Allah anawaitia jambo. Allah hakusema enyi mliosilimu, kasema enyi mlioamini. Yani daraja katika daraja za Uislamu kuna Uislamu wenyewe na kuna imani. Kwa hiyo anawaita wale wenye imani, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa juu yenu funga. Sio jambo lililosuniwa, ni jambo lililowekwa lazima juu yenu. Neno kutiba alaikum, imeandikwa juu yenu, ina maana ni jambo la lazima. Neno ala tadullu ala al-isti'la. Neno hili, harfu hii ambayo ni harfu jarri kwa watu wa nahau, inaonyesha ukubwa, inaonyesha ulazima, kitu kilichokuwa juu. Imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wakabla yenu. Jambo hili la kufunga si kwa ummati Muhammadin peke yake, ni jambo ambalo ama ni ibada ambayo ilifanzwa na umma zilizopita. Mayahudi, Manaswara wote waliingia katika ibada hii, na Uislamu ulipoingia ulikuta ibada ya funga. Kana almuslimun yasumuna fi kulli shahrin au min kulli shahrin thalathata ayyam, Waislamu walikuwa wakifunga kabla Ramadhani kwa kila mwezi siku tatu. Fanusikha hadha an-nidham bimajii shahri llahi almubarak, ikafutwa nidhamu hii baada ya kufika ya kufaradhishwa mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Lakini ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu akabainisha lengo, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Daraja nyingine hiyo katika Uislamu ni daraja ya tatu. Utajiita Muislamu, lakini si vyepesi sana kujiita mimi ni mu'min, wala sio jambo dogo. Kuna vigezo vinavyokufikisha kwenye iman, kuna vigezo vinavyokufanya uitwe mu'min, vinginevyo utabakia na jina la Uislamu, hadha muslim walaisa bimu'min. Allah anasema Muislamu au Waislamu ni wale ambaye alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ni wale ambao wanaamini na kukubali yasiyoonekana, bilghaibi, yasiyoonekana. Kaburi kwa sisi tulio hai lazima tuliamini na yaliyomo ndani ya kaburi, pamoja na kwamba hatujaingia kaburini wala hatujapata habari za kaburi, lakini kuiamini akhera kunahitaji imani. Ukibakia katika kuwa na shaka, levo ya imani haujafikia, utabakia ndani ya Uislamu kwa sababu umekubali, lakini hujatia imani ya kuamini yasiyoonekana, bali kumwamini Mwenyezi Mungu mwenye nguvu isiyozidiwa, Malikul mulki, mfalme wa wafalme, kujua uweza wake, kujua ukwasi wake, kujua nguvu zake, panahitaji imani, na ndiyo linamfikisha mtu akaitwa hadha mu'minun, huyu ni mu'min, amekubali yote ambayo hayaonekani. Ni daraja hiyo.
Kisha lengo la funga au funga inatufikisha kwenye daraja nyingine inayoitwa attaqwa, uchamungu. La'allakum tattaquna, ili muwe wachamungu. Na ni daraja ambayo qalla minan nas man yasilu ila hadhihi daraja, ni wachache kunako watu wanaofikia daraja ya uchamungu. Daraja yantafiu biha man waswala ilaiha, ni daraja ambayo anapata manfaa aliyefikia, manfaa ya dunia na manfaa ya akhira. Daraja hii tunaipata kwa ibada hii ya funga. Na kama kuna kitu kikubwa au kuna lengo kubwa ndani ya Ramadhani ni kutengeneza uchamungu. Kila ibada haikuja bila lengo. Likulli ibada laha ghayatun nabila, kila ibada ina lengo tukufu. Ibada ya swala hii tunaiswali, sio kwamba twasali tu ili muradi tunakuja humu ndani. Liko lengo ambalo likifikiwa Waislamu wanakuwa watu wazuri katika watu wengine wasioswali, lakini jamii yao inatofautika na jamii nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimi ssalah inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Soma ya Muhammad yale uliofunuliwa kunako kitabu cha Mola wako, lakini sio ishie kusoma tu, anaamrishwa wa aqimi salata. Amri hii muwajjah linabii lumma, amri hii anaelekezewa mtume, kwa maana iwe ndiyo desturi na kanuni ya umma wake. Wa aqimi sala inna salata, hakika ya sala, tanha anil fahshai wal munkar, ikiswaliwa uzuri inakataza mambo machafu, mambo ya hovyo, inakataza tabia mbaya, wal munkar, na mambo ya kuchukiza. Almusalli la yusafu bil khiyana wala yattasifu bil bukhli wala yattasifu bil fitani wala yattasifu bil hasadi bal innahu bari'un min hadhihi al af'ali al khabitha. Anayeswali hasifiki na mambo ya hovyo, hawezi kuwa fatani, mkubwa wa fitna, wala hawezi akawa ni mtu hasidi, wala hawezi akawa ni mtu bakhili, wala hawezi kuwa ni mtu wa kibri. Swala ina kipimo chake. Wewe ukijiona tu waswali lakini ni khain, waswali lakini ni fatan, wasali lakini ni hasid, i'lam anna salataka ghairu maqbula inda Allahi subhana, swala yako haijakubalika. Bado unatwanga maji kwenye kinu, bado hauna natija. Lam tumayiz baina nii wan nadhij, haujapambanua wewe kati ya kilichoiva na kibichi, bado unahangaika. Hicho ni kipimo. Lakini Allah hakuacha ibada hiyo. Naomba niwapeni hizi ibada ili mjue kwamba kila ibada ina malengo. Tuiangalie hija. Allah anasema waadhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijala wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum. Lengo la hija Allah kalibainisha katika Suratul Hajj. Lengo kwenda kule baada ya mnada ambao aliutoa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kisha ukapata support na mitume wote, akaja akahitimisha nao Nabiullah Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, pale aliposema Mwenyezi Mungu lengo lake liyashhadu manafia lahum, ili wapate kushuhudilia manfaa yao. Kule ukienda kuna manfaa ya kinafsi, ya kijamii, Lakini yako manfaa ya kidini utakwenda kuyaona kule Makka. Hatuwezi kusherehesha hapa sana kwa kuwa sio lengo la kuzungumzia sana hija, lakini kuna manfaa. Lakini sio hilo. Wayadhkuru smallah, na wamtaje sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu pale anatajwa zaidi, mazingira yanaruhusu, eneo linahuzunisha, eneo linafurahisha, eneo linahamasisha, atajwe sana Mwenyezi Mungu. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa yale Allah aliyowaruzukuni kunako wanyama. Hii ni neema. Wanyama ndio neema ya kwanza na itaendelea kuwa neema mpaka leo. Hajapoteza ng'ombe ubora wake, wala ngamia nafasi yake, wala farasi nafasi yake. Kila mnyama mpaka mbuzi na kondoo bado wameweka ubora wao, kwa sababu aliyewatukuza na kuwafanya kwamba wawe na thamani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakachinje kunako neema ya hawa wanyama ambayo Allah amewaruzuku. Fakulu minha, mkishawachinja na nyie wenyewe mle. Wa at'imu alba'is alfaqir, alafu pia muwalishe wasiojiweza, wale wenye dhiki waliokuwa mafakiri, muwalishe. Hiyo ni ibada ya hija. Tukienda kwenye zaka, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Chukua kunako mali zao hawa waja, hawa umma wako, hawa wafuasi wako, chukua ya Rasulullah kunako mali zao sadaqa. Hii ni dhikru ljuzui wa iradatul kulli, imetajwa sehemu ya vinachotolewa, lakini lengo ni zaka, ni sadaka na chochote katika kheri kinachotolewa. Tutahiruhum, lengo la kwanza uwasafishe mali zao. Mali zikitolewa zaka zinapata tahara, zinasafishika, zinaondoka na kila aina ya miamala mibaya inapotolewa zaka. Lakini katika neno zaka lughatan bimaana annama, mali inakuwa inapotolewa zaka, kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ma naqaswa malun min sadaqa, mali haipungui pale inapotolewa sadaka. Hili ni lengo kubwa. Watuzakihim biha, alafu watakase kunako mali zao hizo. Mali inapotolewa zaka inapatikana kitu kinaitwa tazkia. Nafsi yako inakuwa safi, mali yako inaisafisha. Mali hii ina ulinzi, wala ihitaji mtu wa bunduki. Kwani nyewe hamjapata kuona kwamba mtu wa bunduki anauawa na mali yaenda? Hamjapata kuona. Lakini mali yenye hifadhi ya Allah ndiyo ina hifadhi ya hakika, na hifadhi hii ni kwa kutoa zaka, kutoa wingi wa sadaka, kwa sababu neno la mwisho katika aya hii, wasalli alaihim, uwaombee dua. Ndugu zangu, wenye kutoa wanaombewa sana, wala usije ukazubaa katika eneo hili. Dua za watu wengi zipo kwa matajiri wenye kutoa. Matajiri wanaombewa sana dua. Ogopa sana kumzibia mtu haja yake, kumwondolea mtu njaa yake, kumtatulia matatizo yake kwa mali yako. Dua zake si za kawaida. Ufika mtu halali usiku kucha anamwombea mtu mwenziwe, dua yake inakuwa kubwa, wakati mwingine mpaka anasahau ya wazazi wake kwa kuangalia ihsani aliyofanyiwa. Ndio maana wenye kujua, hata wale wasiokuwa na imani ya dini, wanaposikia matukio mazito kama ile zilzal iliyopiga Uturuki, watu wanawahi, familia zile zenye kusaidiwa hayo zinaomba sana, zinawaombea sana wale ambao wameweza kuwatatulia matatizo yao. Hilo ni lengo la zaka.
Hivyo basi lengo la funga ni atakwa, watu wafikie katika daraja ya uchamungu, na uchamungu unatakiwa upatikane katika mwezi wowote ule, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna urahisi mkubwa kufikia katika uchamungu. Ndio Allah kalifanya kuwa ndio lengo lake ili tufike kule. Ndugu zangu Waislamu, ni ibada peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakafal jazaa, amedhamini malipo yake. Ibada zote zinazofanyika, paka hizi ibada ambazo tutafanya leo hapa, kwa sababu tu ni Ramadhani, zinatofautiana na miezi mingine, lakini swala yako ya Shaabani ya siku ya Jumatano ilikuwa malipo yake ni haya anayosema Mtume, alhasanatu biashri amthaliha, jema moja basi wapata 10 mfano wake, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila 700 dhaif, kwenda katika mema 700 hufikia huko. Ila adhafan kathira, kwenda katika nyongeza nyingi. Illa saum, isipokuwa funga tu ndugu zangu, isipokuwa funga. Ayuhal mu'minun, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu li, funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye najua nalipa nini. Pana siri hapa, ibada yenyewe ni ya siri na malipo pia yamekuwa siri. Ibada hii ni sirrun baina al-abdi wa rabbih, ni siri kati ya mja na Mola wake. Umma uliokuweko hapa ni rahisi sana kumwambia mtu mimi naswali, lakini na akajua kwamba wewe unaswali kwa sababu anakuona unaingia kusali, lakini vigumu kumwambia nafunga alafu akathibitisha kuwa wewe unafunga, kwa sababu ibada hii ni ya siri. Unaweza ukawa umekuja humu ndani tayari umekwisha kula wewe, hata mkeo hajui, ukajificha mahala ukala, na ukaja hapo ukawaambia watu mimi nimefunga, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haufichikani, ni siri, na malipo yake pia yamekuwa siri. Ndio Allah akaichegemeza kwake. Chegemezo hili ni kwa uzito wa ibada yake, kwa uzito ya jambo lenyewe linalofanyika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ikhwata almuslimin, ndugu zangu Waislamu, ibada hii ambayo inafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ya saum, kama nilivyokwisha kusema ni siri, na ndani ya kuichegemeza Mwenyezi Mungu kwake ni kwa sababu ya siri hiyo. Lakini jambo la pili ni kule kumnyima mwanadamu akamtaka ajizuie min aladhi al-ashya ladayhi, katika vitu ambavyo ni ladhidh, vitamu kwake. Si jambo la mchezo la kawaida kwamba huyu anaacha maladha nafsi, vitamanisho vya nafsi. Yatruku taama wa sharaba, anaacha chakula chake mbele yake, anaacha kinywaji chake. Yafika saa 9, binadamu huyu kijana au mtu mzima, wakati akili imemruka kwa njaa, wengine si wastahamilivu kwa vitu hivi vya kula kula na kunywa, lakini anafika mahala anaacha kwa khiari yake, kwa hofu ya Mola wake. Siyo jambo dogo. Lakini jambo lingine, anaacha mkewe, anajizuia katika jambo la matamanio. Na wanadamu wametofautiana, annasu maadinu kama adini dhahabi wal fidda, watu ni madini bwana. Kuna alimasi humu, kuna dhahabu, kuna fedha, kuna uranium na mfano wa hayo. Hatuko sawa, matamanio yangu si ya kwako.
Mihemko yangu si ya kwako. Lakini yote haya mtu anajizuia, anaizuia mihemko yake, anaizuia hali yake ya kibinadamu kwa sababu ya khaufuhu min Allah subhana, kwa kumhofu Allah aliyemwamrisha ibada hii. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu adhim kwa kiumbe kama kula na kunywa. Leo kama utasikia nchi imetangazwa njaa, basi ni kwa sababu nchi ile hakuna chakula, hakuna maji. Yatangazwa kwamba kumeingia baa Somalia, kumeingia baa Malawi, kumeingia baa Uganda, na mfano wa miji hiyo hata kwetu. Wanaudhu billahi taala min dhalika, Allah tulinde na tuhifadhi. Waweza ukasikia kumeingia baa Tanzania kwa sababu watu hawana chakula. Hiyo ndo neema kubwa. Hata ndani ya nyumba yako, baa kubwa ndani ya nyumba yako ni kwamba hakuna chakula. Madhila yanaingia ndani ya nyumba, heshima yako inaondoka kama baba, mke wako anakosa heshima, watoto wako hawana heshima. Wanaweza wakawa hawakufanyi wewe heshima, lakini wakajidhalilisha wenyewe, wakaziondoa heshima zao kwa sababu ya tonge. Haya yote unayaacha ili kuonyesha kwamba unamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyowakumbusha Makuraishi kwamba kawafanyia nini. Basi aliwakumbusha mambo mawili, na haya ndio mambo tunayopigania Waislamu na nchi yetu, jambo la amani na jambo la njaa, tusipate njaa. Liilafi Quraishi ilafihim rihlata shitai wasaifi, ili tuwazoezeshe Makuraishi. Kuwazoezesha kwao ni kule kusafiri kusi na kazikazi. Walikuwa wanakwenda hawa, Allah kawapa neema kwa amani, wanatembea usiku, wanakwenda Sham. Falyabudu rabba hadha albayt, Allah alitaka tuwamwabudu Mungu wa nyumba hii, Allah wa nyumba hii, alladhi, Allah ambaye at'amahum, amewalisha. Akawakumbusha neema gani? At'amahum min ju'i, amewalisha kunako njaa. Njaa haivumiliki. Kawakumbusha neema hiyo, bimaana kwamba Allah angewaambia lolote, lakini alichowaambia ni njaa. At'amahum min ju'i, kawalisha kunako njaa. Lakini jambo la pili, wa amanahum, na akawapa amani, min khaufi, kunako vita, kunako kudhulumika. Walikuwa wanakwenda, anataja ana hirmiyun, ana hirmiyun, mimi natoka Makka. Wale majambazi wanaambia waacheni, waacheni, wanakwenda zao kwa kutaja tu eneo takatifu la Makka, basi inakuwa ni salama wao kwa sababu ya neema Allah aliyowapa. Hakuna kama shibe na hakuna kama amani. Ikitoweka shibe, hakuna heshima, hakuna heshima. Ndiyo maana hata katika jamii ya kawaida mwenye kuwapatia watu fedha hupendwa na kufuatwa, hata kama ni mtu wa hovyo, na kauli yake ni kaulun masmuu, ni kauli yenye kusikizwa. Mzee kasema, hana lolote, hana kauli ya Mwenyezi Mungu wala ya Mtume. Wanasema arbabu takallama kalaman jamila, mashallah, arbabu kasema leo. Lakini sema wewe, hata kama umejaa mabalagha, umejaa mafasaha, umejaa manahau, lakini hauna kitu. Wewe angalia huyu bwana naye achosha watu hapa bwana, hana cha kusema huyu, ndio tabia yake huyu. Hata kama unawaambia qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mshibishaji heshima yake ni kubwa. Njaa haivumiliki. Jeuri ya kijana yoyote humu ni pale njaa inapomgubika, jeuri yake kwishilia mbali. Hivyo ndivyo Allah akaleta mwezi huu, kwanza anastawia fi mararatil jui, tuwe sawa katika uchungu wa njaa. Lengo la kwanza kubwa ni takwa, ambao sijaieleza. Nimeeleza tu kwamba lengo ni uchamungu, lakini nini uchamungu sijaeleza. Ni khutba pekee ambayo tutaileta hapa penu katika masiku yanayokuja ya Ijumaa. Lakini malengo yako madogo madogo mengi. Ramadhani inatufundisha wahda, umoja na mshikamano.
Ramadhan inavunja matamanio, ni malengo hayo. Ramadhan maa al-adala wal akhlaq, Ramadhan inafundisha tabia na uadilifu. Kama utakuwa we mwadilifu wa nafsi yako kutokula chakula hali ya kuwa kipo, ukizoea hivyo na mpaka Ramadhani ikaisha na ukawa umefunga kama alivyosema Mtume, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ambaye ataifunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwake, huvunjwa ama hufutiwa madhambi yote yaliyokuwa kabla yake. Ukafunga hivyo, ukatoka hivyo, uadilifu ule wa kuacha vya kwako hali ya kuwa waviona, lazima utaendelea nao katika maisha ya jamii. Jamii itastarehe, imepata mtu muadilifu aliyotoka katika chuo na madrasa, chuo cha Allah, ambaye muwasilishaji wa mada zake ni Nabiullahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, kwa kumalizia hutuba yetu, naomba msimu huu ambao Allah katupa kama neema sisi kuliko wengine, Allah kawachukua walitamani wawe na sisi kuliko wengine, Allah kawapa maradhi, walitamani wafunge. Mimi na wewe tukiwa na uhai na siha, ambao neema nyingine hiyo, afya, tuzitumikishe afya zetu, tuziteketeze afya zetu katika kufunga mwezi wa Ramadhani na kuyafanya yote yanayopaswa kufanya ndani yake. Ramadhani ina nguzo zake, Ramadhani ina masharti zake, ina masharti yake. Ramadhani ina fadhaili zake, Ramadhani ina sunani zake, zinahitajika zifikishwe kwenu. Leo hapa nimeongea kitu kidogo tu, malengo tu ya hizi ibada, sijaingia popote. Panahitaji watu wakae katika madaris, watu wakae katika harakati, vikao vya kiilmu, watu wapate kuijua ibada yao pekee ambayo hajapata umma mwingine sampuli ya ibada hii kama ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah anasema walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau shaa Allah laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairati. Allah anasema kila umma tuliupa, tuliujalia shiraa, wana sheria yao. Funga ndiyo hii, lakini ina sampuli yake na mwezi wake na wakati wake, lakini ni funga. Sala iliswaliwa, lakini kwa utaratibu wake. Shiratan wa minhaja, na njia wafuate vipi. Walau shaa Allah, laiti Allah akitaka, angelitaka, Allah angelitaka, la jaalakum ummatan wahida, nyie wote angewajalia kuwa ummati mmoja, wote mkaitwa ummati Adam au ummati Ibrahim au ummati Isa, lakini sisi twaitwa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walakin liyabluwakum fima atakum, lengo lake awajaribuni kwa vile alivyowapa. Hatuko sawa sisi. Wewe unafikiri sisi ni sawa sawa na wale wa Musa? Tofauti kimaumbile yetu, kiuelewa wetu, kinguvu zetu, tofauti. Lengo awajaribuni. Sasa fastabiqul khairati, kimbilieni kheri. Nyinyi mkisema mjifananishe na wale hamuwawezi, wale wakisema wajifananishe na nyie hawatuwezi. Sisi ni wadogo, lakini ni wajanja mno. Ile ilikuwa ni mipandikizi ya watu, kila watu Allah kajua. Na hata ilipokwenda kuchukuliwa ibada sala, habari zake ni ndefu. Hotuba yangu imeishia hapa, na hilo la kutofautiana sheria na namna ya yale aliyopokea Mtume na hoja zake zikajibiwa juu ya kuutetea huu umma kwa hali yake, tutauzungumza katika wakati mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waliofaulu na Ramadhan. Hadha wasallu wasallimu ala imam almursalin wa qaid alghurr almuhajjalin faqad amarakum Allah bisalatu wassalami alayhi fi muhkam tanzili haythu qala azza min qail inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asqina min faydika al-midrar waj'alna min adh-dhakirina laka bil-layli wan-nahar المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.